Karibu Tuzo Online.
Haya, tuliwaambia jamani. Haya, hizi machi mbili Awilo yuko wapi? Kitu gani amefanya Awilo? Kitu gani imetokea juu ya Awilo? Au hajacheza labda, watuambie. Ila kila match unaona jinsi Awilo kita nani Chama kitu ambaye iko Chama ndo mtawala wa soka ya Tanzania. Alianza na utawala wa kidemokrasia. Ila sasa watu wakashindwa. Sasa ni utawala wa kidikteta. Dikteta manake ni kwamba utoki mwenye ile nafasi. Ndio Chama sahihi. Utawala wa kidemokrasia juu ya nini? Watu jinsi waliongea kwamba oh, jamani Chama tumlinganishe na Fei Toto akalala chali. Tumlinganisha na Mafunguo akalala chali. Sio umemletea tena mtu gani? Awilo. Wanalinganisha Chama na Awilo. Machi mbili hatuoni kitu wamefanya Awilo. Sasa Chama sasa hivi ni mtawala ya soka ya Tanzania kwa mfumo ya kidikteta. Yaani utake usitake atatawala tu. Utake usitake, leta mtu yoyote. Hamuna mtu kama Chama Master Langa. Angalia vitu ambavyo alikuwa anafanya leo. Ukikaa tu unaangalia Chama mwenyewe unafurahi, una enjoy. Mtu ugeni anaweka goli mbili.
Na pengine mechi ya jana ambayo ilichezwa na mtani na mechi ambayo imechezwa leo, nini ambacho umekiona ni tofauti?
Sasa unaona mpira magoli Master Langa. Sio unakamata magoli usiku wa manane. Wewe ni mchawi, wewe ni mlinzi. Tukupe ajira.
Na pengine wanaozungumza kwamba Young African ni timu kubwa kuliko Simba, takwimu zilitoka na Simba wakatoa takwimu. Nini ambacho pengine unaweza kuhakikishia mtazamaji wetu?
Takwimu ya Yanga imetolewa wapi? Takwimu ya wao kuwa juu kuliko Simba inatokea wapi? Kariakoo.
Transfer market wanasema.
Kafu wenyewe jinsi wanaongea, wanakuambia Simba iko mwenye top 10. We mkubwa, alafu hata African Super League ya huko. Ukubwa wako uko mwenye kitu gani Master Nanga? Unaongea, oh mingana za munene, yoza munene na wapi? Unatokea wapi? Takwimu ya wapi? Eti wanatuletea takwimu ambayo wao wenyewe walikataa mwanzo. Ambayo walitoaga ripoti. Walikataa alafu leo wanaikubali. Sasa ni kuchanganya akili ya watu.
Petit, dakika 90 leo mmemshuhudia Ayubu akiwa golini, amelinda lango haswa vile mnavyotaka ama bado mna mashaka naye?
Kwanza ukiongelea juu ya Ayubu, hata mwenye Biblia, Mungu aliruhusu Ayubu ajaribiwe na shetani. Na Mungu alimwambia kwamba mjaribu Ayubu ila usiguse uhai wake. Kwa hata ile machi wa kwanza ambayo ilitokea kule kwa Ayubu, Iliruhusiwa kwamba Ayubu afungwe, watu wamusema mjaribu, lakini usiguse uwezo wake wala mkataba wake ndani ya Simba.
Kindola.
Leo umeona ametoa na clean sheet na timu yake ikiwa na goli 3. Hamna goalkeeper kama Ayubu. Acheza Morocco.
Kwa hiyo Ayubu ni namba tosha ya kumdhibiti Aishi Manula.
Ndo mchezaji, kwanza ndo mchezaji analipwa hela nyingi Tanzania. Hamna kama yeye. Ayubu ndo mchezaji analipwa hela mengi kuliko mtu mwingine yeyote. Ayubu hivi tunaongea. Anao clean sheet hapa mbele. Ile match ya kwanza ilikuwa majaribio tu. Na wala ile haya, na wala hata ile matokeo haijaathiri kitu yoyote juu ya Simba ambao alifungwa Ayubu.
Mguu mmoja tunasema tayari umeingia katika
Sio tu mguu mmoja, tumeingiza mbili.
Miwili.
Ila kiwiliwili
Kipo
kidogo ni kufanya tu hivi pap napitiliza, sio mguu mmoja.
Kumbe tayari mshaingiza miguu miwili.
Zote mbili tushashinda mbili. Hamuna kitu kubwa katika match wa Afrika kama kukamata draw tu ugenini.
Tunaweza tukairate performance kama kianzio cha nyie kuweza kufanikiwa zaidi kwenye mashindano mnaenda kushiriki.
Tena sio tu tunashiriki katika mashindano ambayo hamuna timu nyingine yoyote Tanzania ipo, East Africa hamuna.
Kwa hiyo nadhani performance pia inaweza kuwa kigezo hicho.
Super Cup. Timu gani ambayo iko nyingine?
Hakuna timu nyingine.
Hamuna.
Na tunaweza tukasema kwamba aina ya timu mliocheza nayo leo ndio kipimo cha kusema mnapata hiyo confidence ya kusema hivi.
Sio tu hawa Master Langa, tuletee mtu yoyote. Tulicheza Tanga tukachukua kitu gani? Ngao, tumechukua ngao sisi. Tumeanza ligi tuna pointi 9 sisi. Tumeanza club bingwa tuna draw ugenini sisi.
Baadhi ya mashabiki pia wa klabu ya Simba walikuwa wanalalamika japokuwa mliweza kuchukua lile kombe, performance imekuwa sio nzuri. Wewe kwa upande wako unasemaje?
Sasa ile mashindano ilikuwa ni PlayStation. Ile ni mashindano hata uchukue kombe. Unachukua kombe, mafanikio ya football ni kikombe. Sio performance. Performance hata PlayStation ukiweka hata mwenye simu hapa ninao PlayStation. Nacheza hata kwenye simu unacheza vizuri.
Enock Inonga Baka, kilichomkuta hii leo umepokea?
Nimechukia kwa uchungu sana. Alafu hii karibia msimu ya tatu Simba jinsi tukianza lazima wachezaji wetu wale wakali wafanye kitu gani? Wacheze.
Alafu majela yoyote ile ambayo huwa inatokea, au ajali yoyote, aksida yoyote ambayo huwa inatokea, huwa inatokana mambo za uchawi. Sasa mimi namchukua Inonga nampeleka kwa Mwamposa.
Unaamini uchawi katika soka?
Sio mwenye soka, uchawi duniani ipo Master Nanga. Watu tuone wako wanafanya.